Yote katika yote, naomba nieleweke mapema kabisa ya kwamba mimi automatic, mimi binafsi sina vita na Emmanuel Mgogo. Naomba ifahamike hivyo na ieleweke hivyo. Nipo hapa kufafanua ya maneno machache, mambo kadhaa ambayo watu pengine huenda wanajiuliza ya kwamba ni kwa nini wimbo huu umeufuta video hii ama cover hii ambao ulicover wimbo ambao nadhani Emmanuel Mgogo alishirikishwa na madam mmoja hivi alishirikishwa. Basi kuna wengi ambao mnaweza mkawa mnajiuliza kwamba kwa nini uliufuta kwenye channel yako wimbo ambao uliucover. Naomba ifahamike ya kwamba niliufuta ni kwa baada ya Emmanuel Mgogo kucomment kwenye ule wimbo, comments kwenye ile cover ambayo nilicover, baada ya kuniambia mambo machache ambayo ni kwamba niufute kabla haja nichukulia hatua za kisheria ambazo nikaona nikabaki tu nashangaa kwamba na waimbaji wa gospel wamefikia hatua hii, pia na wachungaji wamefikia hatua hii. Sio wote waimbaji wa gospel sio wote, wachungaji sio wote, ila baadhi yao kwamba wamefikia hatua hii. Nikabaki nikishangaa tu, imekuwaje mpaka nataka nitoe fafanuzi? Ni baada ya kuona ni wengi wanafikiri, wanashangaa imekuwaje, kwa nini mpaka umeufuta? Wengine wanasema ningekuwa mimi nisingeufuta, wengine wanasema hapana, haiwezekani nisingefuta. Nimefuta pia ni kwa sababu ya moja, ni kweli ni makosa ambayo nadhani makosa ambayo wakati fulani sio makosa ambayo unaweza ukamchukulia mtu hatua kubwa, kwa sababu kitu alichokifanya ni moja, ni chema, hakijapingana wala hakijapingana pinzana na Biblia. Alafu pili, nimefuta kwa sababu ya kuona kwa kutumia busara nimeona niufute baada ya kuona ni kweli ni makosa, sikumpigia simu, sikumuomba ya kwamba nifanyie cover, lakini pia nimefuta kwa sababu pia hata angesema achukue hatua za kisheria, ni kweli kabisa sikumuomba ni kwa sababu tu ya nilipenda alichokifanya yule madam kwa kumshirikisha Mgogo, lakini pia nilipenda, niona kabisa ni wimbo fulani ambao unatia moyo mtu apitiapo kwenye changamoto fulani, kwenye magumu fulani ambayo yanaweza akamvunja akampelekea mtu afikiri ama awaze kujinyonga, awaze kunywa sumu, awaze kufanya hatua yoyote mbaya ambayo anaweza akajichukulia yeye, ambayo ikamuumiza yeye, lakini pia ikawaumiza na walio karibu naye ama ndugu zake kwa ujumla. Sasa nilipenda vile, nilipenda nieleze kwa kifupi kwa nini nilifanya vile, kwa nini nilikava ule wimbo. Sikukava kwa maana ya kwamba kama tu zingine biashara nini kutafuta viewers ama na wengine kaza wa kaza, hapana. Nilipenda nilikava kwa sababu ya wakati fulani nilikuta nimepitia magumu fulani, changamoto fulani ambazo niliona ni kama wakati fulani mtu anaweza akafikia hatua ya kujichukulia mabaya, ya kujichukulia hatua mbaya ambazo baadaye anaweza akajutia yeye, nikajutia mimi, lakini pia na wakaumia, nikawaumiza ama wakaumia walio karibu na mimi au pia ndugu zangu ama familia yangu kwa ujumla. Sasa nilikava pia hata title pia nilibadilisha. Wimbo wenyewe unaitwa Mungu Anajua Kutetea, lakini mimi nilibadilisha nikaweka maneno ambayo yalikuwa yanaendeana na mambo niliyokuwa nikipitia kwa wakati huo. Niliweka title iliyokuwa inasema ni heri kutengwa na wanadamu kuliko kutengwa na Mungu. Kwa hiyo hata mle ndani kaimba hivyo, heri kutengwa na wanadamu kuliko kutengwa na Mungu. Lakini pia nilibadilisha nikaweka hiyo hapo ambayo niliona ina fiti sawa na ninayopitia kwa wakati huo. Baada ya kurusha kwa kipindi hicho ikaenda spidi sana, yani ikaenda spidi sana kwa wakati fulani, ikaenda kwa spidi sana sana sana, yani kama sijakosea ilifika views kama K40 hivi kama sijakosea. Haikuwa na ubaya wote wala haikuwa na lengo baya wala haikuwa labda pengine kumharibia sijui labda, hapana, ilikuwa na lengo jema tu kabisa, jema, na mtu yeyote akiona anaona kabisa ina lengo jema, wala video sio mbaya kabisa. Sauti ni ile ile, lakini pia sauti ni ile ile pia nilichukua tu kwenye upande alioimba Emmanuel Mgogo. Alipoimba tu pale ndipo nilipochukua nikafanyia tu video ya cover, nikacover tu basi. Pale ndipo ilivyokwenda spidi sana, spidi sana. Nasikitika baada ya kuona Emmanuel Mgogo alivyoiona ile video, basi akanitumia ujumbe kwamba nifute kabla hajanichukulia hatua za kisheria, kwa maana ya kwamba hatua mbaya, kilichokuwa kinaendelea ni hatua mbaya. Nikaona basi kwa busara kabisa, haikuwa na lengo baya, haikuwa na maneno machafu mle, haikuwa na video chafu, picha chafu. Ilikuwa ni video ambayo ni nzuri tu. Kosa ni kwamba sikumuomba, lakini sikumuomba nifanyie hivyo cover, lakini pia baada ya kuiona akasema nifute kwa ujumbe alionitumia, basi nikaona sina namna, kwa busara, hebu nitumie busara hii ambayo itaeleweka na watu wote, nifute. Basi nikaona nifute. Basi nilifuta ile video kwa staili, kwa njia hiyo. Kwanza hata pia siku aliyonitumia SMS, aliyonitumia ujumbe, ilikuwa nadhani ni siku moja. SMS nadhani alinitumia kama leo, basi nadhani nilifuta kama kesho. Nilikuja kuiona kama kesho, maana yake ilikuwa na siku moja. Ilikuwa na siku moja nadhani kitu kama hicho, kwa sababu huwa ni mara chache sana kuingia ingia kufuatilia, sijui video zimefuatiliwa na views wangapi, sijui subscribers wangapi, sifuatilii sana. Baada ya kuona hivyo nikaona basi kwa busara basi ni ifute tu, lakini ni kitendo ambacho wengi kimewashangaza kwamba kwa nini sasa na waimbaji wa gospel kweli kufikia hatua hiyo, mbona ni kitu chema kabisa ulichokifanya. Nimefuta pia, nimetumia busara ambayo sijatamani kuanza kufika mbali, kuanza kutumia masheria, kuanza kuingizana huku, kufikishana huku. Hapana, nimetumia tu busara ambayo itaeleweka na watu wote na watu wote wataelewa, lakini ni kitu ambacho kimewashangaza wengi, kimewashangaza wadau wangu wengi wanaonifuatilia, kimewashangaza sana, kimewashangaza sana, lakini sijatamani kufika mbali, kufikia mbali kwenye hilo swala, hilo sakata ambalo nadhani naweza nikasema sakata lililotokea, nimeona nifute kuondoa chokochoko nyingi, kuondoa chokochoko. Hiyo ni busara ambayo ni busara ya kiungu kabisa, ya kiungu kabisa kabisa kabisa, ambayo sijatamani kwanza kukwazana kwazana, lakini sio jambo ambalo labda pengine lilikuwa nakwaza, sio jambo ambalo lilikuwa linakwaza, ni jambo jema kabisa, ni kitu chema kabisa ambacho kwa watu wa Mungu, kwa mtu wa Mungu ambaye Itakiwa ni jambo ambalo kupongezana, ni jambo ambalo itakiwa sina maana ya kwamba labda pengine nimehitaji ama nazihitaji pongezi, hapana. Sina maana ya kwamba labda pengine nilichofanya angenipa Emmanuel Mgogo angenipa pongezi. Hapana, sizihitaji sana pongezi kwa sababu najua Waswahili wanasema chema chajiuza, no, Waswahili wanasema chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Sijataka sana kutafuta hizo pongezi, lakini pia wakati fulani nilihisi pengine labda akija kuiona yeye mwenyewe akaiona, ni jambo ambalo atafurahia, ataona ni hatua fulani ambayo kwa watu ambao wapo moto, wana spidi za hapa na pale, wanatafuta namna ama wana mbinu nyingi ambazo wanafanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta tija baadaye hapo mbele. Lakini siku ambayo alinitumia SMS nilisahau kumjibu, nilikuja nikaifuta tu baada, nilikuja tu nikaifuta, nikaja kukumbuka kitu hiki kwamba ningemwambia kwamba nitafika huko huko juu wanakoita ni majuu. Na ashukuriwe Mungu nikawa nimefanikisha kuimba wimbo ambao hivi karibuni naweza nikaurusha, unaitwa Nitafika. Nitafika, nimewimba baada ya ulinichochea na nikapata hamasa kubwa ya kuimba huo wimbo baada ya Emmanuel Mgogo pia kunitumia ujumbe wa namna hiyo. Ifahamike kwamba sipo kumchafua kabisa, nipo kuelezea ama kutoa fafanuzi ama kutoa majibu ya wengi wanaouliza ya kwamba imekuwaje mpaka umeufuta, imekuwaje mpaka umeufuta, kwa nini umeufuta, haikuwa vema kuufuta. Sasa ndio nipo kutoa hayo majibu ama hizi fafanuzi ya kwamba ilikuwaje mpaka nikaukava, imekuwaje mpaka nimeufuta. Kwa hiyo nimeufuta nimetumia busara hiyo kuufuta, nimetumia hiyo busara kuufuta, lakini pia naamini kabisa huko kuna kuitwa majuu. Mungu akaja kuona vema, ipo siku nitafika huko kuna kuitwa majuu. Haijalishi nitafika kwa staili ipi, kwa namna ipi, kwa mbinu zipi. Ashukuriwe Mungu, ninazo mbinu za kufika huko majuu kuna kuitwa majuu. Kwa hiyo hizi ni fafanuzi tu ambazo nimependa kuzitoa, ambazo sipo hapa kumchafua. Najua kabisa anachokifanya ni chema, anayoyafanya ni mema. Kwa hiyo nimetaka kutoa fafanuzi, kuongea haya ya kwamba nimefuta kwa sababu hiyo ya nilizozielezea hapo nyuma kwamba nimefuta kwa sababu pia nilichofanya nimetumia busara ya kiungu kabisa, nimetumia busara ya kiungu kabisa. Nimefanya hivyo ili kuondoa chokochoko, kuondoa baadaye isije kaanza kuonekana ya kwamba ana kiburi, ya kwamba kafanya hivi, kwamba sijui huyu kijana sijui nini. Nimeondoa hayo, nimeona tu nijibu moja kwa nifute moja kwa moja ili pengine walau ikionekana imefutwa, walau pengine atajisikia vizuri kwamba kuona kabisa imefutwa, walau pengine atajisikia vema, ataona vema. Lakini nilifanya kwa nia njema kabisa, kwa uzuri, si kwa ubaya, kwa sababu pia nyimbo zake zina neema nyingi.
Neema tu kubwa nyingi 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 tu, nyingi sana, nyingi sana. Nimetumia busara hiyo kuiondoa hiyo video, hiyo cover ambayo nilitumia jina la, niliweka title ambayo ilisema heri kutengwa na wanadamu kuliko kutengwa na Mungu. Ni maneno, nukuu ya maneno ambayo aliyaimba mle ndani, nikaifanya iwe title hiyo. Shukran sana, asante kwa kunisikiliza, na ieleweke mapema kwamba sina vita, sina ugomvi na mtu yoyote, wala na Mgogo mwenyewe sina vita naye wala sina ugomvi naye. Nimetaka tu kuiweka hii video kueleza haya machache, kuongea haya kwa muda huu, kwa kipande hiki, isije kuonekana tu labda pengine kwamba kafuta, labda pengine ni kwa sababu hii 1 2 3 ambazo pana nimefuta kwa sababu hiyo. Nimefuta kwa sababu hiyo. Natamani sana tuendelee tumche Mungu. Natamani sana tungefika huku ambako kwingine ambako kungeleta tofauti fulani. Hapana. Natamani pia tuendelee tu, injili iendelee, tuendelee kumcha Mungu. Tuendelee kupiga hatua kadha wa kadha zaidi na zaidi ili kuleta utukufu kwa Mungu mwenyewe. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyote wadau wangu na watu wengine wote kadha wa kadha mlionisikiliza, nawashukuru sana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyote. Kabla sijamalizia, naweza nikasema wimbo ambao nimesema nimeuimba unaitwa Nitafika. Nadhani ni siku yoyote kuanzia sasa. Nadhani ni kabla ya Pasaka ama baada ya Pasaka naweza nikaurusha. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Amen.